Kiuhalisia katika maisha yetu ya sasa wanawake ni wengi kuliko wanamume, lakini hawakupewa sifa ya wingi. Kwa nini? Kwa sababu nafasi ya mwanamke ni kujificha. Nafasi ya mwanamke ni kujificha. Yudnina alaihinna min jalabibihin, wajifunike na majilbabi yao gubigubi. Nafasi ya mwanamke ni kukaa nyumbani kwake. Nafasi ya mwanamke ni kujihifadhi nyumbani, asitoke. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, wasitoke toke kama walivyokuwa wakitoka wanawake katika zama za jahilia za mwanzo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhusia uchamungu. Baada ya kutuhusia uchamungu akatueleza ya kwamba yeye ndiye ambaye ametuumba sisi kutoka kwenye nafsi ya Adam, na ndani ya nafsi ya Adam akatoa mwanamke Hawa. Halafu hawa wawili walipokuwa pamoja wakazaa watu wote ulimwenguni ila qiyami saa. Kila atakayezaliwa atakuwa amezaliwa na Adam, atakuwa amezaliwa na nani? Na Hawa. Kwa sababu asili ya mtu ni baba na mama, na babu na bibi ndiyo baba na mama wa baba na mama. Kwa mwisho wa siku yule babu wa mwisho kabisa ndiye ambaye aliyekuzaa wewe. Hata mambo ya mirathi katika kuchanganua yanachangua namna hiyo kwamba akiwa baba hayupo atasimama nani? Atasimama babu. Wanawake wa sasa katika hili wamekuwa hawamchi Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotuhusia. Ukakuta wanawake ndiyo kivutio cha biashara zote ulimwenguni. Hawatouza watu soda isipokuwa watamweka mwanamke pale hajavaa nguo, waweke mziki, acheze ili watu kusanyike waje wanunue soda. Kadhalika pombe, kadhalika biashara zinginezo. Jambo hili linakhalifiana na usia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke sehemu yake ni ndani, anatakiwa ajistiri, anatakiwa ajifiche ili aweze kupata stara kama ile ambayo aliyoipanga na kuiweka Allah subhanahu wa ta'ala.